Marioo na Harmonize wameungana kwa pamoja kutokomeza jambo hili. Ni jambo gani? Hebu nisikilize. Ni tangu masaa kadhaa Harmonize aanze kuposti vitu ambavyo vinaonyeshwa vinamchukiza, na hii ni chuki ambayo imetengenezwa katika muziki wetu wa Bongo Flava. Kwa hiyo Harmonize ameanza harakati zake za kutokomeza kitu hicho hapo. Na kwa nini nakwambia wameungana kutokomeza jambo hili? Nitakwambia ambacho amekiposti Harmonize na kile ambacho amekiposti Marioo. Nikianza na Harmonize kupitia mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story yake ameandika kitu ambacho kimeteka hisia za mashabiki zake, lakini mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na hiki hapa ndicho ambacho amekiandika. Ameandika hivi: chuki zisizo na maana zinasababishwa na uwigo mdogo wa soko kwa sababu tunasikilizwa East Africa pekee. Ndipo tunapoeleweka. So ninapofanya show mimi, kesho akienda Ibra au Jay Melody anaweza kabisa akajaza. Akijisifia unaanza kuona kama anatamba dogo. Tunawaomba mzishike mkono hizi ngoma kama Single Again, tusikike mbali zaidi huku tukiendelea na ngoma zetu zingine. Chuki zitaisha ama kupungua, huwezi kuwaza kujibizana na mtu huku una stress za kujaza O2 siku tatu roho. Uongo, Nigeria wanatuchora, hawagombani hivi kwa ubizi walionao kweli. Ila tukiwa tunapishana pishana humu humu tutaendelea tu kutupiana maneno. Kiuhalisia tunapendana sana, sisi ni family moja, DJs, wadau, mashabiki na wasanii. Hiki ndicho ambacho amekiposti Harmonize akiwa anashinikiza love katika mziki wa Bongo Flava ili tuweze kusogeza mziki wetu mbali. Lakini kwa Marioo naye ameposti kitu ambacho kidogo kina relate na Harmonize, ndio maana nikasema wawili hawa wanajitahidi sana kutokomeza hii chuki ambayo inatengenezwa na mashabiki au na wasanii wenyewe, ambapo mtaani inaonekana kama mziki wa Bongo Flava umejawa na chuki, umejawa na mautimu na vingine vingi ambavyo vinasemekana. So Marioo ameandika hivi: I'm so proud to my fellow artist, kutengeneza ngoma ikakubaliwa na mitaa yote sio jambo dogo. Nafurahi kuona mashabiki wanavyoruhusu kupitisha kila kitu kizuri bila kujali ni cha nani. Sichukizwi na matokeo mazuri ya juhudi binafsi zinazofanywa na watu. Love you all. Let's push to the limit. Hiki ndicho ambacho amekiandika Marioo. So nahisi kwa mwenendo huu wa wawili hawa naweza nikasema ni kati ya A-list ambao tunao hapa nchini Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava, na wengine wakiendelea wakubwa zaidi na zaidi ambao wameshikilia game hii ya Bongo Flava, at least tunaweza tukafika mbali kupitia mziki huu, na kile ambacho kinasemekana kwa mashabiki kwamba chuki imetawala katika mziki huu inaweza ikapungua ama kwisha kabisa. So shout out kwa Harmonize, lakini shout out kwa Marioo kwa kile ambacho wamekifanya kupitia mziki huu wa Bongo Flava. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ilikuwa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Endelea kuchill nasi kupitia mitandao ya kijamii, Instagram unapatikana kama Lokoma TV underscore, bila kusahau YouTube unapatikana kama Lokoma TV. Endelea kusubscribe bila kusahau kushare, kulike na kucomment. Shout out to my teamwork ambao kwa pamoja tunapambana kukuletea vyote vilivyo bora katika mitandao yetu ya kijamii. Until next time, bye bye.